فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء.
لن ترى يوما ونجمك آفل، فارفع الرايات وامضي وامضي قدما.
أسرج القنديل واشعل
واشعل همة
واركب الأهوال مهما
مهما أظلما،
فارتقي في العزم دوما.
شامة في الناس رمزا، فارتقي في العزم دوما.
شامة في الناس رمزا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tupo hapa katika msikiti ambao maarufu unaitwa msikiti wa Sharifu Musa Unguja, Zanzibar. Msikiti huu una tarehe kubwa na ni msikiti ambao hapo zamani ulikuwa ni msikiti mdogo na ukaongezwa na umekuwa msikiti mkubwa. Lakini msikiti huu ni msikiti ambao alikuwa akija kuswali na kukaa hapa pamoja na nyumba yake kadhi wa sita wa Zanzibar, naye ni Al-Habib Omar bin Al-Habib Ahmad bin Abi Bakar bin Abdullah bin Sumait. Huyu ni katika makadhi waliopata heshima kubwa kabisa Zanzibar, Afrika Mashariki, Ngazija na duniani. Tutaendelea kuielezea tarehe ya msikiti huu na tarehe ya Al-Habib Omar bin Sumait, kadhi wa sita wa Zanzibar. Babake alikuwa ni kadhi wa nne wa Zanzibar aliyefariki mwaka 1923. Kwa hivyo tutaendelea kukufahamisheni na kupata ilmu ya msikiti wa Sharifu Musa na huyu Sharifu Musa alikuwa ni nani haswa. Kama tunavyokuelezeni, tupo katika eneo la Sharifu Musa, msikiti wa Sharifu Musa Unguja, Zanzibar, eneo ambalo amezikwa huyo Sharifu Musa. Ni nani haswa Sharifu Musa ambaye amezikwa hapa Zanzibar na pia Dar es Salaam kuna kaburi la Sharifu Musa? Huyu ni katika ukoo wa masharifu wa Alba Hassan, yeye akiitwa jina lake ni Musa Alba Hassan, na masharifu hawa wanatokea Ole Pemba, masharifu wa Ole Pemba ambao walikuwa ni ndugu. Mmoja ni huyu Musa Alba Hassan na ndugu yake ambao walitembea katika mwambao wa Afrika Mashariki na wakawepo hapa katika eneo la Unguja, na ndugu yake akafia upande wa Dar es Salaam kule upande wa Kunduchi, na amezikwa pale baharini. Na wote wawili hawa ndugu, mmoja amezikwa hapa ambapo kijulikana kaburi la Sharifu Musa, na ndugu yake mwingine amezikwa kule upande wa Kunduchi, Dar es Salaam, ambapo pia ni upande wa baharini, na hapa pana bahari. Siri ya kuzikwa karibu ya bahari hii, mawalii wengi, hata Al-Habib Omar bin Sumait Ngazija kaburi lake lipo baharini, na Al-Habib Saleh Jamalul Laili kaburi lake lipo karibu ya bahari, na Al-Habib Ahmad bin Sumaiti kaburi lake liko bahari. Hii ni siri wanayojua wenyewe mawalii, kwa nini wanapenda au Mungu anawajalia wanazikwa karibu ya fukwe za bahari. Sharif Musa Alba Hassan asili yao ni Ole Pemba, na hawa walikuwa ni ndugu wengi. Wengine wanasemekana walifika mpaka eneo la Kigoma katika kueneza dini na ushamungu.
Kadhi wa sita wa Zanzibar ambaye ni Al-Habib Omar bin Ahmad bin Abubakar bin Abdallah bin Sumait, yeye alinunua ardhi ama shamba eneo hili, na nyumba hii tunaoishika ndiyo ilikuwa shamba lake, na ndani mlikuwa mna nyumba mbili ndogo. Yeye alikuwa akija hapa kila siku ya Ijumaa mosi na Jumapili akilala hapa kwa ajili ya mapumziko baada ya kumaliza rauha ya msikiti wa Ijumaa mkubwa wa Malindi inayofanyika kila siku ya Ijumaa baada ya alasiri. Siku ya Ijumaa mosi asubuhi anakuja katika eneo hili na anakaa katika shamba hili kwa ajili ya kupata mapumziko. Na wageni wengi hasa kutoka katika madrasa Tamta Tanga walikuja wageni zaidi ya 40 wakashukia hapa na wakamsomea kasida Al-Habib Omar bin Sumaiti, wanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayub. Al-Habib Omar bin Sumaiti alifurahi sana kwa kasida za wanafunzi wa Tamta kuja kumsomea Al-Habib Omar. Kama tunavyokumbuka, ilipotimia miaka 100 watu walikuja katika nyumba hii na mahala hapa na wakasoma wakaadhimisha. Ni mahala ambapo yeye Al-Habib Omar akija na ni ardhi yake na ni shamba lake. Sasa hivi nyumba hii inamilikiwa na mmoja katika ndugu zao kina Muzammil. Lakini hapa pia kwenye ukuta huu tunaogusa ndani ndipo mahala ambapo amezikwa huyo Sharifu Musa, na ndipo mahala ambapo lipo kaburi la Sharifu Musa, ambapo zamani lilikuwa kubwa limejengewa, baadaye likavunjwa. Lakini kaburi huwa haliondoki, kaburi liko chini ya ardhi na marehemu yuko chini ya ardhi na mwenyewe yuko chini ya ardhi. Kaburi liendelea kubakia ni kaburi mpaka ila an yaritha Allahu ardha, mpaka Mwenyezi Mungu atakapoirithi ardhi yake. Al-Habib Omar bin Sumait yeye akija hapa Sharifu Musa au katika shamba la Sharifu Musa pamoja na Sharif Said Hussein Badawi bin Ahmad Badawi bin Habib Saleh Jamalul Lail, ambaye mwenyewe alinihadithia alikuja hapa na alipotokea mapinduzi Al-Habib Omar alikuwa hapa pamoja na Sharif Said Hussein Badawi katika shamba lake hili, amepumzika hapa. Vile vile Al-Habib Omar bin Sumait alikuwa ni mwenye kupokea wageni sana, mpaka mfalme wa Unguja Said Khalifa bin Harub Al-Busaidi alipopata habari alimuonea huruma sana Al-Habib Omar, kwa sababu mshahara wake haukidhi kuwakimu wageni wote. Akamwita British Residence wa wakati ule kumshauri tufanye nini ili Al-Habib Omar apate masurufu na mshahara na allowances posho ambazo zitamsaidia kukimu wageni wake. Kwanza, baada ya mazungumzo, Al-Habib Omar British Residence akamwambia ipo nafasi katika mji wa Mombasa, Kenya ya ukadhi, ambapo atapata mshahara mara mbili, atapata gari na driver, atapata na nyumba. Muulize kama ataweza tumpeleke Mombasa, Kenya, awe ni kadhi wa Mombasa ili asipate tabu ya matumizi. Mfalme Said Khalifa bin Harub al-Busaid kwa heshima kubwa alimwita Al-Habib Omar bin Ahmad bin Sumait, akamweleza, akamwambia, tumepata habari Al-Habib, unapokea wageni sana huko katika shamba la Sharifu Musa, na tumepeleleza, tumegundua mshahara tunaokupa na posho tunazokupa hazitoshi kwa yale unayofanya kwako mjini na Sharifu Musa shambani kwako. Kwa hivyo nimemwita British Residence kushauriana naye, na akanambia kuwa ipo kazi ya ukadhi Mombasa, Kenya, kama utaweza upelekwe, utapata mshahara mara mbili, gari na nyumba, kwa mujibu wa viwango vya kule. Al-Habib Omar aliinamisha kichwa chini kiasi ya dakika 2 3 mpaka 5, akainua kichwa akamtizama mfalme, akamjibu akamwambia, ya sayyidi, ewe bwana wangu, wa ya sultani, na ewe mfalme wangu, ikiwa wewe umeridhika mimi niwe chini yako wewe, basi na mimi nimeridhika.
Lakini ukiridhika niondoke, na mimi nitaridhika utakavyoridhika wewe. Mfalme akastaajabu sana, mimi nimeridhika kukaa chini yako hapa hapa Unguja kwa mshahara huu huu ambao unaopata. Basi mfalme alistaajabu sana na jawabu hili, akamwita British Residence kumwelezea jawabu la Al-Habib Omar bin Ahmad bin Abi Bakar bin Sumeit. Naye British Residence alistaajabu, akaandika ripoti kuipeleka kwa mfalme wa Uingereza. Mfalme wa Uingereza alipoona habari hizi akasema, huyu si mtu wa kawaida, huyu ni katika watu wakubwa, apewe medali inayoitwa MBE, Member of the British Empire. Yaani huyu atakuwa ni mmoja katika watu wa nyumba ya mfalme wa Uingereza. Na ukipewa nishani ile unapewa na kiwango cha pesa na posho maalumu kila mwezi ambayo itazidi zaidi ya ule mshahara. Na hiyo ndio ikawa neema kwa Al-Habib Omar bin Sumeit. Al-Habib Omar bin Sumeit aliondoka Zanzibar mwaka 1964 kuelekea Yaman, baadaye akaelekea Ngazija, akapokelewa mapokezi makubwa na akawekwa kuwa ni mufti wa Ngazija, na alifariki Ngazija na kuzikwa Isandaa. Hapa ndiyo pahala panapoitwa Sharifu Musa. Huyu Musa Al-Bahasan ni masharifu kutoka Ole Pemba, na ukoo wao upo mpaka sasa na shajara yao ipo. Inshallah, kwa utafiti zaidi mtu anaweza kutafiti, na sisi tunaendelea na utafiti. Huyu aliyezikwa hapa Unguja na yule aliyezikwa kule Kunduchi Dar es Salaam, wote walikuwa ni mawalii wenye makarama makubwa. Mimi ndugu yenu Jabir bin Haidar bin Jabir Al-Farsy, mwenye namba za simu 0772 206464 au +255 772 206464. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.